Mkimbizi ni mtu au makundi ya watu ambao wamelazimika kukimbia kutoka nchi yao na kwenda nchi nyingine kwa sababu ya machafuko ambayo yanahatarisha maisha yao, maisha ya familia zao na mali zao, na mara nyingi machafuko hayo yanaambatana na umwagaji wa damu. Tanzania inajulikana kimataifa, inajulikana katika ukanda huu kama kisiwa cha amani. Ni amani iliyopo Tanzania ndio inawafanya wakimbizi kutoka nchi ambazo zina matatizo kuja kutafuta hifadhi, kwa sababu maisha yao na familia zao zitakuwa salama. Tanzania imekuwa ikipokea wakimbizi kwa miaka mingi. Hata kabla ya uhuru tulianza kupokea wakimbizi kutoka Rwanda, lakini wakimbizi kutoka Burundi tumeanza kuwapokea tangu mwaka 1965. Hii ni mara ya sita that Tanzania imelazimika kupokea wakimbizi kutoka Burundi. Na mara nyingi wakimbizi wanakuja katika malaki, sio tu maelfu, ni malaki ya watu. Kuhifadhi wakimbizi kunahitaji kuwa na nafasi, kunahitaji rasilimali. Kutokana na mikataba ya kimataifa, kutoa hifadhi kwa wakimbizi ingawa ni wajibu wa kimataifa, lakini ile nchi inabeba mzigo mkubwa sana. Na mpaka sasa Tanzania sio tu imetoa ardhi na kutoa usalama, lakini imelazimika kugawana na kile kidogo alichonacho na hao wakimbizi. Lakini ni jukumu la Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla kwamba lazima majukumu haya yagawiwe na wengine nao pia wachangie katika kuisaidia Tanzania katika hili jukumu la kuhifadhi wakimbizi. Tanzania imeonyesha ukarimu, na hii ni moja ya tunu za nchi yetu ya Tanzania, kupokea watu ambao wako katika majanga, watu ambao wanahitaji msaada. Lazima ikumbukwe kwamba hawa watu wasingepata hifadhi katika nchi yetu, pengine wangekuwa wamepoteza maisha yao, na ndiyo maana wamelazimika kukimbia.